Apostle Levi 001. Nimekuja tena kwa sababu ninaghadhabika sana ninapoona ya kwamba viongozi ambao wanastahili kutupatia mwelekeo wa maisha, mwelekeo wa kuishi katika nchi yetu ambayo ni safi sana, ndio hawa ambao wanaongea vile wanataka, wakisimama kwenye majukwaa wanaongea cheche za maneno ambayo inaanza kuweka watu hasira. Ukumbuke kwamba kuna watu ambao makaburi ya watoto wao haijamea nyasi, bado wanaumia, na the same government ambao waliahidi kwamba wataenda kufanya compensation kwao bado hawajafanya compensation. Kuna watoto ambao walikamatwa kwa sababu ya ile siku ya mwezi wa 6 last year wakati wa hiyo nini maandamano, bado hawajulikani waliko, bado wako jela. You understand what I'm saying? And then this government purport ya kwamba wanashughulikia Wakenya. Unashughulikia Wakenya na wale ambao wameuawa chini ya ulinzi wenyu, wale ambao wameuawa na mtutu wa risasi, wale ambao wameuawa, wale wamekuwa kidnapped, bado hamjashughulikia hizo familia. Mbona mnaongea vitu ambavyo, why do you have double speak? Ukiwa na serikali ambao inaongea one thing in the morning, jioni inafanya opposite, where do you expect us to go? Alafu kuna hawa wanasiasa ambao wanaongea vile wanataka, they talk the way they want. Wanaongea wakisema ya kwamba 2027 wataiba kura, liwalo na liwe, ya kwamba Ruto hatatoka. Lakini Kenya hii ina katiba inayosema ya kwamba mtu achaguliwe na 50 plus 1, yule atashindwa salimu amri. So mnajua kwamba hamtarudi ama mnajua kwamba mtashindwa, ndio maana mnaanza kuongea mapema kujulisha kwa watu kwamba hamtaondoka liwalo liwe. Afadhali damu imwagike, afadhali damu zimwagike tu, masikini wakufe. Mnabomolea watu vibanda, mnabomolea watu kule ambapo wanatoa riziki yao ya kila siku. Lakini mlipokuwa mnachaguliwa mlisema namna gani? Mlisema ya kwamba hamtawahi bomoa nyumba za watu, hamtawahi bomolea watu. Sasa mumebomolea. Na cha kushangaza ni kwamba Wakenya mlirogwa. The same people ambao wanawabomolea wakija mikutano kwenyu mnawapiga makofi sana mkiwashangilia. Sasa mi najaribu kujiuliza 2027 ikiwa vile kuko saa hii, everything that this government is doing inaweka watu hasira ya kuichukia. Ndiposa mnaona mnachukua mabasi mnaleta watu katika mikutano yenyu, and the same people mkimaliza mikutano wanasema one term. My question is this: kwani intelligence yenyu ilienda wapi? Niliacha mkisema nyinyi ndio waerevu dunia nzima ya Kenya, hakuna wanaume wengine waerevu kuliko nyinyi ambao mnaongoza nchi hii, si ndio? You think because mko na polisi na serikali na kila kitu ya kwamba hiyo ni kitu. Kuna viongozi, Moi aliongoza nchi hii 24 years, lakini siku ya mwisho alifedheheshwa, aliaibika. Nimesema sana katika video zangu kwamba matendo moto mnajaribu kuwasha itawaka, na mnaweza kuona kana kwamba mnatengeneza the monsters that you are creating will come for your blood. The monster that you are creating will come for your blood. Mapolisi wengine ambao mnawatumia kwenda kuua watu, kwenda kuhangaisha maisha ya watu, pia kuna mapolisi ambao hawapendezwi na hiyo, na wao wakiamua ya kwamba waanze kushambulia wale wengine, what about watu wa security wakigawanyikana, waseme ya kwamba hatutakubali hii, hatutakubali ufisadi, hatutakubali watu kushikwa kiholela, hatutakubali mikutano ya watu iharibiwe. Maana katiba inasema kila mtu ana haki ya kufanya maandamano as long as anaifanya within the law. Sasa Murkomen unakuja asubuhi moja unasema ya kwamba maana wewe ni minister, unasema hakuna mikutano ingine ya siasa itafanywa, lakini nyinyi mnafanya. Unajua, sijui hizi siasa za Kenya zimetuma tugundue kwamba people are not whom they say they are. Ungekumbuka mtu kama Murkomen venye alikuwa anazungumzaga katika hiyo serikali ingine, alipoona vile ambavyo Uhuru alikuwa pengine serikali the former regime ilikuwa inahujumu mambo mengine, they were saying, wanaquote katiba, wanasema katiba inasema hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wao the same thing walikuwa wanaonya serikali ingine kufanya ndio wanaifanya mara 10. Are we together?
Kwa nini nyinyi hamuoni ya kwamba you have lost it, the grace with God and the people? Wale watu mlidanganya kwamba mtainua mama mboga, mtainua watu wa bodaboda, ndio hawa mumebomoa vibanda vyao, ndio hawa mnabomoa kule wanaenda kupata riziki. Sijaiona serikali hii ikiwa na minister yeyote ambaye alikuwa wa bodaboda. Sijaona mtu yoyote alikuwa wa mama mboga amepewa nyadhifa mahali. Ruto used to say ya kwamba State House itakuwa ya kwenda kuabudu Mungu. Siku hizi imekuwa watu wakienda huko ya bribery. Tunaona on the public domain watu wakitoka huko wanasema si tulikuwa huko, tulikuwa kukula pesa. Nimesema kwa video zangu kwamba uchaguzi wa 2027 haitakuwa chama, haitakuwa mrengo, haitakuwa kabila, haitakuwa mtu wetu, haitakuwa mimi ni mtoto wa single mother. Kenya itafanya maamuzi ambayo watu hawajawahi fikiria yanaweza ikafanywa. Mnasema ya kwamba serikali haiwezi ikawa one term. Ati ulisikia wapi? This is Africa. My friend, this is Africa. Na Gen Z na Kenyans wameamuka sasa. 90% of Kenyans are very angered with this government. And they are not angered because ya hasira ama ya ukabila, wako angered na vituko ambazo zinafanywa na serikali iliyojitangaza kwa binadamu, kwa Wakenya wote kwamba ni ya mcha Mungu. We have not seen anything godly in this government. Mumeingilia mpaka mambo ya makanisa, masheria zile mnaleta zote ni za kufinyilia kila mtu, kila Mwakenya ambaye yupo. Alafu na hawa mabusy bodies ambao wanaitwa MP, kazi yao ni kusema yes sir, yes sir, yes sir. Are we together? Ndio maana hamtaki watu kama Rigathi, hamtaki watu kama Sifuna, hamtaki watu kama akina Babu, hamtaki wanaume ambao wanajielewa, ambaye hawabebeagwi ubongo. Kuna wanaume hii Kenya, eh? ODM niliwaambia kwamba nyinyi mtakipata na kutoka baba kufe, tumejionea wasaliti, tumejionea kwamba 90% of the MPs from ODM, they never believed in Baba, they used him. Sasa baba hayuko 2027, kuna watu hawatakuwepo. Tumewasikia vile mnaongea, you are talking very funny, very different, you are very different. Mliishi kutokana Ruto mkimuita mwizi, mkisema ni muongo, ni muongo. Joho alikuwa anasema Ruto ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. All of a sudden, maana umepata nafasi ya tumbo lako, Ruto ni mzuri. Kaluma alikuwa anasema Ruto hafai kuongoza. Saa hii unasema you will be re-elected. Yani ODM are talking our na it's a clique of some ODM people. Yeah? Munaongea kuliko mpaka UDA. Munasifu serikali kuliko wale MP wako huko, wale ambao ni wafuasi wa UDA. Na msifikiri kwamba Ruto hajui ya kwamba nyinyi ni bure. Ruto knows. Ruto knows that nyinyi ni bure. Ruto anajua nyinyi ni bure, anajua mnataka matumbo yenyu. Na ngoja muone, kwa bahati mbaya ama nzuri, Ruto arudi next year. Utaona wale mnaongeaongea hapa, hakuna mahali mtakuwa, mtawekwa kwa kona zenyu because Ruto knows that you are busy bodies. Yeah? Shameless people. Munapinga watu kama akina Sifuna, munapinga watu ambao wanaongea ukweli, wanaotetea nini wa Kenya, wale watu wako na maono ambayo baba alikuwa nayo, hamuwataki. What's wrong with you? Yeah? The other person that I should address ni Oburu. Oburu, kwani hujiheshimu? Step aside. Huoni mpaka maneno inashinda kutoka ndani yako. You have no vision. No wonder your brother hakukuweka mahali sensitive kwa ODM. Hakuna maana, alijua huna lolote. We huaibiki mpaka kupanda jukwaa ni shida. Unangoja mpaka siku utaanguka kwa jukwaa na uzirai uzime huko kwa jukwaa. Munasema ya kwamba mnatetea haki za binadamu. Kila mnatetea, mnasema mnataka power. Hatuwezi kuwa bila power. Maneno yanakutoroka kwenye akili wakati unasimama kwa jukwaa. Which vision does this ODM inayoongozwa na mtu ambaye anaitwa Oburu have? Hamuna lolote, hamuoni watu hawataki. You are fallen from the glory and the short of grace of God. Hamuna neema ya watu tena. Niliwaambia kwa klipu ingine, kuna mahali mtaenda mtapigwa vita ya mwili kwa sababu hamujielewi. The last thing that I want to speak, any politician kwa serikali ama kwa upinzani, mtu yoyote ambaye analeta chuki na uhasama na kuongea maneno ambayo yanaweza kuwasha moto katika nchi yetu ya Kenya, mnastahili mkome, maana 2027 mnaweza mkachoma nchi.
Kama hamtawacha kuongea cheche ambazo zinaingia watu, na kuna watu hawajapona wakikumbuka their family were abducted, they were killed. Tunaelekea, tuko karibu mwezi wa sita. There is nothing you have done compensated the family.